Chawi.
Umeupdatiwa la kujigaragaza.
Matula, vipi kijana wako? Simuoni hapa. Nilimuagiza aende kwa Bibi Kenzo. Unataka kuniambia huwa anachelewa?
Mkuu, kusema kweli hata mimi mwenyewe kanichanganya. Maana hata tukisema kama anakaa Dodoma, tangia tulivyoanza kucheketua hapa, basi angekuwa ameshafika. Lakini sijui nini kilichomkuta siku ya leo. Itakuwa na mambo yake tu.
Unajua sina muda tena wa kuendelea kubaki hapa. Nimebakisha siku chache. Ukizingatia wanachama wangu wananisubiri. Hawajaniona siku nyingi.
Hodi. Hodi.
Yeah. Ooh, Bongo Flava, yeah. Let's go. Let's go. Deno the actor, Umwana Mrongoli, is in a mission to deliver his goal. He's not alone, but with his teammates. Tunaomba sapoti kwa mafanisi wetu wa nguvu. Deno the actor, Umwana Mrongoli. This is the home of deliverance. Let's pray for each other for big success. Our leader, Deno the actor. Oh, Almighty God is in the road of blessings. Deno the actor, the king of comedy, is in the track to deliver. Let's track together for Mwana Mrongoli. Deno the actor, Mwana Mrongoli. Deno the actor, Mwana Mrongoli. This is the home of deliverance. Let's pray for each other for big success. Our leader, Deno the actor. Almighty God is in the road of blessings.
Wewe ndio umetakiwa kunisaidia kumbaki.
Thank you. Asante sana.
Bwana mkolele macho hivyo bwana, unanitisha bwana. Wewe vipi wewe, mwangalie vile.
Hili utalipia.
Eh? Utalipia?
Bwana mimi nimefika hadi pale. Kufika hadi pale, gonga mlango, gonga mlango mpaka vidole vikataka kuota sumu. Najiuliza huyu bwana uko wapi? Nataka kuondoka tena shemeji. Shemeji, naangalia hivi yule bwana anatolewa chooni. Mimi tena nauliza kuna nini jamani?
Shikala vasa kokurigita. Kula sikini muriga sakuna basigiri budada.
Mkuu,
Vipi Seki?
nimemuona yule mke wa Mteru kakaa makaburini kule, ni kama anaomba kishetani hivi.
Makaburi gani hayo?
Ni hapo chini kwa Ngozomwa.
We Seki wewe, una uhakika?
Mkuu, nina uhakika nimemuona kwa macho yangu mawili.
Kweli?
Sasa mkuu, mimi nikuongopee lipi? Nimemuona muda huu.
Basi twende na mimi nikashuhudie.
Twende.
Seki. Hebu ngoja kwanza. Sasa tunaenda wapi kwanza?
Sina kupeleka makaburini nawe ukamuone yule binti.
Naenda makaburini nikamuone ili iweje?
Si ukamshuhudie na wewe anapofanya sala zake za kishetani shetani.
Sasa nikishamshuhudia ndo inakuwaje?
Si ukamuone na wewe tu.
Sawa, nikamuone. Sasa nikimuona ndo ninafanya nini sasa? Eh?
Mkuu, sasa mbona nawe kama zinaingia na kutoka? Wewe si ndio uliniambia twende makaburini ukamuone? Ah, ulikuwa unaenda kufanyaje sasa?
Kwa kweli hapo ndo sielewi hata mimi sijui naenda wapi. Mama, jamani mimi leo.
Mkuu, kwa nini mnanifanyia hivi lakini? Yule kiongozi wenu mlomtuma amekuja amenipa mateso, yani amenipa kisago cha kutosha. Na amesema ataendelea kunitesa kila siku. Jamani mimi naogopa, naomba mkaniombe msamaha.
Hivi huyu anaomba kweli au anatukejeli?
Nasema kweli mama, mimi siongopi kaka. Kaniombeni msamaha mwenzenu, mimi naogopa.
Mme wangu, kwanza kabisa napenda kukuomba radhi kulingana na kitendo alichokifanya ndugu yangu.
Wewe achana na hayo mambo bwana. Mimi mwenzako tayari nishasamee. Mimi si nishasema pale mama yangu akisema kasamee na mimi nishasamee.
Haya. Alafu pia kuna jambo la umuhimu nataka nikwambie. Yaani tangu hii wiki ianze nimekuwa mtu wa kujisikia sikia vibaya tu. Kwa hiyo sasa ikabidi niende nikanunue kipimo nipime. Na nilivyopima nimejikuta ni mjamzito.
Una mimba? Sindanganye bwana, niambia kweli mimi nacheka.
Mama.
Jamani, kwani vipi jamani? Hebu pita nene zako huko. Kitu gani sasa?
Mimi si nilikuwa naangalia tunachokiangalia wewe.
Unaangalia kitu gani? Hebu nenda bwana, hebu nenda zako huko, mwangalie unasimama nini hapa? Ondoka bwana hapa. Nyumba yangu mwenyewe mnakaza kunipandisha pressure, tunakaa kwa mashaka, sina amani. Kitu gani jamani? Ah, hebu ondoka bwana hapa. Ondoka, unasimama simama nini hapa? Mwangalie vile.
Jamani, vipi tena mbona mnapigiza kelele hapa?
Si huyu mpuuzi huyu. Nyumba yangu mwenyewe antie pressure kitu gani jamani? Simuondoke. Na nini kwenye nyumba yangu na kusamani hapa? Toka bwana hapa, mwangalie vile.
Kafanya nini kwani?
Ah, achana naye mpuuzi yule. Mteru mwanangu. Ongera.
Ongera nini tena?
Si nimesikia hapo mke wako ana mimba.
Ah, umechungulia.
Sina chungulia, najua mnaongea nini.
Ah, yani mama unaanzaga vizuri alafu unamaliza kaa chizi yani.
Ah, alhamdulillah.
Pole na kazi mume wangu. Leo nimekuona.
Ah, kwa hiyo ina maana ulipita kibaruani kwangu, ukaniona mume unavyofanya kazi.
Sengo. Kuanzia lini una dansi? Au ndo kibarua chako kipya kwa sasa?
Kudansi? Ni mambo ya kudansi wapi na wapi mke wangu? Mimi si nilikuwa kibaruani ha?
Kwa hiyo mimi sikujue mume wangu, si ndio? Basi sawa. Mimi wewe sikujui. Na yule rafiki yako Matula?
Kiukweli ni kweli. Kama umeniona mimi nikiwa na dansi, hiyo ni kweli kabisa mke wangu. Ni mimi huyo, ni mimi mumeo, nilikuwa na dansi kweli. Unajua mimi nilikuwa nimetoka katika mihangaiko yangu. Baada ya kutoka nikapita kule bondeni. Nilipopita nikakutana na Matula. Na kile kikundi walichukua na dansi Matula ni kikundi chake cha show. Si naenda kufanyaga show wapi? Sijui mimi. Akanambia ndugu yangu, wewe wa muda mrefu na kujua vitu vyako wewe, mkaa kidogo utupe vitu. Nikamwambia mimi kweli haya mambo mimi baki wewe huko mambo ya kudansi. Akanambia basi sawa. Kwa nikanachoma pale mchango kidogo. Kwa bahati nzuri ndio kaniona mke wangu.
Kwa hiyo Sengo mume wangu, hivi wewe utabadilika lini? Hivi wewe utakuwa lini? Niseme na mimi mwanaume wangu amekuwa anajitambua. Eh? Kwa hiyo unafurahia maisha tunayoishi ya ugali maharage, ugali tembele, si ndio? Tutakaa kwenye nyumba ya kupanga hadi lini? Unaacha kutafuta pesa tufanye maendeleo, tujenge, tuishi maisha mazuri, unakaa mwanaume mfuata ukumbo, si ndio? Eh? Wewe unamfuatisha huyo Matula, mwenzio kazoea kuishi kwenye nyumba za urithi. Kwa hiyo unataka na sisi tuishi maisha mpaka lini? Mwanaume anafuata mkumbo tu. Eh? Kwa hiyo Matula akikwambia kudansi umo. Akikwambia tu ndio kainame umo. Eh? Kila kitu unamfuata Matula, si ndio?
Sasa mke wangu hapo unanichamba, unanielekeza au unanisuuza? Sawa, mimi nimekuelewa. Nitakuwa busy kwenye kutafuta hela.
Fanya kazi, wewe ni mtoto wa kiume. Nahitaji maendeleo, nimechoka maisha mimi. Wewe unakuwa mfuata mkumbo tu, kweli? Maisha sasa nataka pesa. Kama hauna hela. Eh?
Odi. Odi wenyewe. Habari yako mkuu?
Salama.
Mkuu bwana, mimi sijui nisemeje, ila nimekuja tu kukupongeza. Bwana mkuu, yule binti nimekutana naye njiani nikiwa na kijana wangu. Yule binti amepiga magoti, anaomba, analia, anabembeleza. Anasema naomba mkaniombee kwa mkuu wenu anipunguzie adhabu mimi. Kama adhabu ameshanipa vya kutosha. Kaniombeni msamaha. Nimekoma mie, sirudii tena.
Hebu ngoja kwanza. Unaongea nini wewe? Mbona mimi sikuelewi?
Mkuu, nimekutana naye anasema naomba umsamehe. Kama kumwadhibu umemwadhibu sana, adhabu imekuwa kali.
Yaani haya maneno anayasema yule binti?
Ndiyo, anasema yeye binti. Yaani tena uzuri wenyewe nilikuwa na yule kijana wangu. Yule kijana amesikia kila kitu na ameshuhudia, yani anaweza akawa shahidi yangu mkuu, mimi sikongopei.
Unaona sasa? Eh? Unaona? Kwa kipigo ambacho nimempa na jinsi nilivyomwadabisha, ataenda kuwasimulia wajinga wajinga wenzie huko. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo.
Ah, ila mkuu nimekuamini. Lakini mimi nilikuwa nataka tu muue kabisa.
Kumuua hapana. Unajua kumpa adhabu ni kitu bora kuliko kumuua, kwa sababu ukimuua mara moja tu amekufa, inakuwa imeisha hiyo. Ni bora azibike.
Ila hilo ni kweli. Sasa pia nilikuwa nataka ufanye kitu juu yake, yaani umpunguzie zile nguvu zake zote ili aache kutusumbua kila siku.
Sasa nimpunguze mara ngapi? Kila kitu kimeshakwisha. Pale unapomuona hana chochote anachojivunia, mweupe kama tishu.
Kweli mkuu?
Sasa kuongopea.
Basi mimi nashukuru kusikia hilo. Ni jambo jema. Basi mimi nikuache.
Haya.
Kwaheri.
Gani kimekufurahisha mpaka unatuletea wali maharage?
Muulizeni Seki, anajua kila kitu. Seki, hebu aelezee.
Jamani, kweli bwana. Mimi nilikuwa na mkuu. Katika pita pita tukakutana na yule binti mkwe wa Bi Migomba. Analia yule binti, ametukimbilia, analia. Naombeni jamani mnisamehe, mwambieni yule mkuu wenu. Basi domo la chini linamcheza muda wote. Nisamehe kaka, nisaidie. Ananishika miguu akanipigia magoti. Nikasema mkuu, kwani huyu anazungumzia mkuu gani tukamwombee msamaha? Mkuu ndo ananisanua hapa, huyu Mgaya kafanya kazi yake. Kumbe Mgaya kamnyoosha, Mgaya kamwadabisha. Ah, bora kuhadisiwa sio kuona. Basi nikamwambia we binti, usirudie tena. Kaka, sirudii tena. Kanyanyuka akakimbia, hata sahau sura yangu.
Mkuu, inakuwaje kwaje? Mbona mimi sielewi?
Yule binti Mgaya amempa adhabu kali sana. Kuanzia sasa hana nguvu ya aina yoyote ile. Nguvu zake zote amezichukua kiongozi. Yaani Mgaya amemfanyia kitu mbaya yule binti. Seki, si ulisema hata wewe sijui ulimkuta makaburini anaomba sijui anaongeongea vitu gani?
Nilikutana naye alikuwa anaomba omba sijui kishetani kakaa hivi.
Atasaga sana meno mwaka huu. Kutokana na furaha niliyokuwa nayo siku ya leo, nikaona hapana, wanachama wangu lazima niwapikie ubwabwa na maharage wale wa enjoy wa furahi. Au mnasemaje?
Ndio mkuu.
Mgomba, ondoa vyombo, tunataka kucheza dundu sasa hivi.
Uchawi
Umeupdatiwa la kujigaragaza.
Hey you, what are you doing?
I'm looking for better sweet.
What do you mean? Is it yours?
I'm trying to start something because my girl she want money to buy stuff.
We don't look we are together. I know you are snitch. So go back to your leader and tell him.
You talk like Lokole.
Good morning, My Majesty.
Good morning. Hivi zile taarifa ulizotuma kwenye group la WhatsApp ni za kweli?
Ni za kweli na ndio maana nimekuja hapa. Unajua ukiuliza tukienda kumchekea atatupanda kichwani. Jana tumeenda vizuri kwenye kuanga. Tumewanga, tumewanga, tumebongoa kwa kubongoa. Yule bwana akaenda kwenye pochi za watu, akaanza kusearch hela. Nikamwambia ndugu yangu, hapa tumekuja kuanga, tumekuja kuiba. Oa, mwanangu wewe tulia. Mimi na shida nazo mwenyewe nadaiwa mtaani. Wewe kama hutaki kausha, mimi napita nazo. Eti ananikolomea. Mimi nikawa mnyonge kama unavyonijua ndugu yako. Nikasema hayo yote kataka mkuu. Kwa sababu huyu akifanya tukio mnampa adhabu ndogo. Ukaenda kaiba, mnakuja mnamtia bakola. Anaenda fanya hichi, mnapiga bakola. Na ndio maana anaendelea kufanya kwa sababu anajua adhabu ni ndogo, kwa hiyo ataendelea, na tusipokuwa makini atatupanda kichwani huyu.
Nimeshapata wazo.
Wazo gani?
Unamwona yule Sengo? Alikuwa mbea. Alikuwa jambo si jambo analishadadia. Alikuwa kielele. Hata kuna siku hapa Mgaya alikuja akanipa kazi ya kwenda kumfuatilia yule binti. Sengo akaishadadia. Ndo akarudi akawa analisha. Sasa hata yule Kiulizo naye tunatakiwa tumpe adhabu ya kumfuatilia yule binti ili atachokutana nacho atakuwa na heshima na adabu kwangu. Na sio kwangu tu, kwa wachawi wote waliokuwa katika grupu.
Yeye mkuu mbona adhabu kali sana alompa. Kwa sababu Sengo ameenda, karudi anaalisha. Mkuu vile vile karudi hivyo hivyo. Sasa tujui Kiulizo tena tunampeleka kule anapewa adhabu gani?
Adhabu ngumu ndugu yako yule. Mimi mpaka naongea nishamchoka. Yule bwana kasha kuniongezea watu katika group la WhatsApp hata nsiwaelewa. Kaongeza mateja sio ndugu zake. Nika namuuliza, wewe unaongeza watu wewe nani? Wewe kiongozi? Ah, naongeza tu kikundi chetu kina watu wachache. Nikaa najiuliza, huyu admin kampa nani? Ulimpa wewe?
Aka
au Mgaya? Sasa yule dawa yake ndogo. Tukimpa adhabu ya kumfuatilia yule binti, atachokutana nacho mwenyewe atarudi hapa atapiga magoti.
Sikupangii maamuzi yako mkuu, lakini kwa hili tumtafutia adhabu nyingine.
We usinipande kichwani. Weupe kaa papai. Unavyozungumza na mimi unajiona kwa mshauri wangu, si ndio? We chizi nini? Mtu anavyoniendesha unaona lao. Alafu mbona ueleweki upande mwema upande mnafiki?
Ndugu yangu. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize, lakini samahani kama nitakuwa nakuingilia labda.
Uliza tu hata usijali.
Kwani shemeji anafanya kazi gani? Maana muona anaingia anatoka anaingia anatoka, hata sielewi.
Si kitu bana. Yaani shemeji yako. Karibu mama.
Asante. Kumbe amekukuta makubwa. Bibi wewe hausemi, tunazo taarifa zako, ulichofanyiwa hani, umepigwa na kitu kizito mpaka maji unaitama, umekutana na kiboko yako mpaka unaomba msamaha. Kama ulikuwa umjui jina, yule anaitwa Mgaya, ukileta fyoko fyoko atakufanya vibaya. Alo, tunazo taarifa zako bibi, unatuma watu unaenda kuomba msamaha, zimeenea mtaani. Hey, na bado
Akwambie vizuri, ache kupindisha, kilimkuta nini? Mbona nawarisha? Jini langu la Mombasa ukiinama limekupakata, kamuulize vizuri akuambie kilichomkuta. Tililililili, tinilililili, kiti.
Huna lolote mnafiki mkubwa wewe. Tunazo taarifa zako. Ungetuma watu kwenda kukuombea msamaha. Usitake kupindisha pindisha maneno hapa. Taarifa zako zote tunazo bibi, zimeenea mtaani. Hey!
Wewe, mimi mbona sielewi? Mbona kama vile ninapigana mafumbo?
Kaka, si umeona mimi nipo zangu tu naimba taarabu ya kapanic. Si nilikwambia mama na bipolar yake. Sasa hapo leo imemtibuka. Utajionea mengi wewe. Subiri.
Kama maisha ndo haya, mimi hapana, nimeshindwa.
Odi. Odi.
Vipi? Mbona nyumbani kwangu alafu bila taarifa?
My Majesty, I came here in order to know how you're doing. Because when you came last time at the home, you got a diarrhea and you didn't say anything. So I just want to know what's going on.
You think my problem is concerned on that girl?
No. I got a shock. And you get a problem same to Sengo. And even Sengo, when he went there, he get a problem like you get. So I just want to know.
You forget something. I want to remind you. Do you know I'm leader?
I know it.
Ask Bibi Kenzo what things I did to her.
Sawa, umempiga umemkafua. Sasa mbona ulivyorudi ulikuwa unaalisha? Au ndo yale yale kiti katoka ila sheko monchwali?
Oya we, nimekwambia muulize Bibi Kenzo. Alafu Matula, hebu acha umbea. Wewe mtoto wa kiume. Mbona tabia za kiuchawi chawi wewe?
Ah, sasa kiongozi, uchesi umenifundisha mwenyewe lakini
Hebu toka.
My Majesty, nina habari za chini chini nitaka nikwambie. Hizi habari wewe mwenyewe pia unazijua.
Habari gani hizo?
Mgaya anasema amempiga kimbora Fakuni, sio kweli mkuu. Yeye ndo kaadabishwa. Kapigwa kimbora anaarishiana huko. Mimi nimemsikia, mimi tulikuwa wote tumekaa tunapigiana mafumbo, tulikuwa tunaimba tarabu. Nikawa yale mafumbo yake nimeyaelewa. Kwa maana hiyo wewe kakulisha matango pori, muongo yule mkuu Mgaya.
Sema hilo swala unaloliongea mimi naanza kuisikia tu, kwa sababu Mgaya ninavyomjua mimi, angemuua yule binti kabisa.
Ndio mkuu.
Hasira za Mgaya mimi nazijua, uwaga aachi kitu. Yeye hasira zake ni kuua tu. Na kama pia kamwadabisha, mbona yule binti mimi namuona mzima tu, hana kovu la aina yoyote. Na siku ile pale Mgaya nilimuona hayuko sawa, kuna kitu atakuwa ananificha yule, kuna jambo kafanyiwa. Ila yule binti tu kaamua kuniektia na kujifanya naomba msamaha.
Pele hiyo nimepata mkunwaji. Watu wanapelekewa moto huko.
Hivyo mjinga wewe.
Mkuu,
Unacheka kitu gani hapa? Unamchekea nani na kuuliza?
samahani mkuu, mimi nimesema pele limepata mkunaji.
Ilo pele ndio nani?
Sio wewe mkuu.
Nakuuliza ilo pele ndio nani? Kwa maana hiyo mimi pele. Nakuuliza mimi pele? Yaani we mweu kabisa wewe mwanamke, sijui ukoje. Akili yako imeganda kama nini sijui. Kitu cha hatari, bado tuna tatizo lakini wewe unaendelea kucheka cheka ovyo. Utabadilika lini wewe?
Lakini mimi mkuu sifurahii, nimeona tu hilo cheko limenitoka.
Acha ujinga wewe.
Mwache afurahi.
Sala.
Mwanangu huyo.
Mwache afurahi kwa sababu nimekuja kulimaliza.
Karibu sana.
Asante, nimeshakaribia baba.
Tukupoteni siku baba. Vipi lakini nyumbani? Dada jambo?
Ajambo.
Na dada yako amesema anytime and everything atakuja kukutembelea.
Ah, jamani nimemisi. Karibu
Mkuu, Kipara amenenepa tako tako.
tako tena.
Samahani mkuu, ulimi hauna mfupa, nimeteleza. Yaani nilikuwa nataka niseme macho macho.
Nilitaka nishangae hiyo tako tako, kumbe macho macho.
Hii mama. Hii? Ah,
Mtelu, vipi tena jamani? Eh?
mama unavuta bangi. Mama unavuta bangi, mama unavuta bangi mama. Hii?
Jamani, hebu nenda zako kuna yeye naye. Jipe mwenyewe mwanangu.
Ah, yani mama unavuta bangi kudadeka hata siamini mama yangu. Kumbe ndo maana hapo nacheka cheka ovyo, kitu sio kitu kinakuwa kitu, kumbe unavuta mibangi wewe.
Mtelu, mambo yako ya chapa hapa, huo mdomo wako nisiusikie huko. Nishakwambia hivyo.
Ah, mama hii ulofanya hii kuwa kuliko mama. Mama kumbe unavuta bangi na umri huo kweli?
We, ishia hapo hapo, nishakwambia hivyo. Usiende kueneza eneza maneno huko. Ishia hapo hapo tena ukome, umenielewa eh?
Sana kwambiaje mama, hili kubwa hili. Hili lazima nikamfikishie baba hili.
Afu Mtelu mambo ya chapa hapa wewe. Lile chizi lile ya mwenyewe akili halina, linanonea donge, singekuja naye akavuta hapa. Nimemwoga. Hebu nivute msuba wangu mie.
Ni upuuzi wa hali ya juu ambao umepitiliza huu. Hivi mama mtu mzima kama wewe ndio kavute bangi, eh? Mbona unazeeka vibaya wewe mama? Mambo yose angefanya mwanao Mtelu, unafanya wewe kivipi?
Mme wangu, Mtelu muongo.
Ana uongo gani? Eh? Wakati mimi mwenyewe nimekunusa na nimesikia harufu ya bangi. Alafu nasema Mtelu muongo, ana uongo gani huyo?
Hivi mama, kwenye chama wanajua kweli kama wewe unavuta bangi?
Chama tena?
Kile chama chetu kile cha nani? Chama cha kuweka hisa na tunacheza vikoba na kina Zuchu.
Ah.
Alafu wewe, watu hapa tunajadili mambo ya banki, msuba off off. Unasema mambo ya chama, mambo ya chama hapa yameingiliaje? Hichi kikao kwanza nyinyi kinawahusu, mmeitwa na nani hapa? Kikao hiki kinatuhusu mimi, Mtelu na baba yake. Nyinyi familia yetu. We Mtelu we. Hapa imefuata nini? Kikao kinawahusu? Kikao kinatuhusu mimi na wewe na baba yako. Kitu gani sasa unaletea watu hapa? Au umeamua kuja kunidhalilisha mama yako? Eh? Umeamua kuja kunitia aibu na kwenye kikao?
Sasa kama ulikuwa unajua ni aibu, kwa nini ulifanya?
Bangi gani mnazozungumza nyie? Kutaka kudhalilishana tu, usi ujinga upuuzi. Alafu wewe nakuona siku hizi hutaki kusikiliza mimi, unasikiliza hawa wajinga wajinga hawa. Mpumbavu mkubwa wewe. Nakuangalia tu. Mpuuzi mmoja wewe.
Yaani mimi nilijua nimeoa mwanamke wa heshima ambaye atakuja kuitunza familia na busara zote, lakini kumbe nimeoa upuuzi mtupu yani. Yaani ni mara 10 hata ningemoa Zuchu sasa.
Zuchu tena?
Alafu wewe kuwa na hii mtoto wa kiume. Mimi nimekosea tu hapo, bahati mbaya unalishadadia vipi sasa?
Naona mikazo inashindwa kukaza nalopoka tu sasa hivi kama level kama una Diamond.
Aibu utaona wewe. Wanachama, tumepata mgeni. Nadhani wengi wenu mnamfahamu. Alikuja kututembelea, lakini amesikia changamoto zinazotuhusu. Hivyo basi ameahidi kutatua changamoto hizi. Si ndio Kipala?
Ndio mama. Na niseme tu, Kipala huyu wa sasa sio Kipala yule wa mwanzo. Baada ya kwenda kijijini na kurudi, sasa hivi nimeimarika. Na wengi mnaweza mkajua labda bado mimi ni lele mama. Hapana. Mimi nikutoe hofu tu mama. Kama kuna watu wamemshindwa huyo binti, Basi mimi nitapiga maloketi pamoja na mafataki.
Kuna wenzio walisema hivyo hivyo.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Asije akachandala.